Waangalie yale mabaya ambayo yamekuwa portrayed, ila hawaangalii yale mazuri ambayo yametendeka. Pia nasi kama vijana, let us not only look at the negative thing, because you might find that 80% of the things that have been done are positive, but only the 2% of negative things ndo wewe unataka kuemphasize on. Wacha tuweze pia kuangalia wakati tunataka kuchagua kiongozi, tuangalie yale yote ambayo amefanya. Usije tu kunieleza ya kwamba Eugene amefanya hili na hatukutaka hili. Je, yale mazuri ambayo ametenda mnayaona? Yes.
Na kumekuwa na tafiti za TIFA hapo nyuma zikisema kwamba asilimia kadhaa inasema kwamba taifa haliendi kwa mwelekeo ulio sawa. Je, wewe kama kijana wakubaliana nalo kwamba taifa we are not heading the right direction? Na kama we are not heading in the right direction, labda ni kipi ambacho kinafanya kwamba tusiwe katika mkondo unaostahili ama kuenenda katika njia ambazo hazitupeleki mahali pazuri?
Heading to the right direction ni kitu ambacho ningependa kusema ya kwamba ni jambo ambalo linahitaji muda, whereby serikali ambayo tuko nayo wamekaa katika hicho kiti for now I think 3 years, isn't it? Kwa hizi miaka 3. Na hapo ndipo mimi kama kijana nilikuwa nasema ya kwamba iwapo kiongozi wetu angeweza kutuahidi mambo ambayo anajua yatatendeka within maybe a short period of time, mambo haya yangeonekana. Lakini viongozi wengi walikuwa wanatuahidi vitu ambavyo ni long term. Unatuahidi vitu ambazo ni long term, ambapo wananchi wengi walikuwa wana expect ya kwamba this thing is going to happen maybe after 2 or 3 years, na ambayo hayajatendeka.